Eyo, leo tupo na mtu mzima Dulla Makabila ambako leo amezungumzia mtu mzima Harmonize, msanii wa Bongo Flava na anayefanya vizuri katika mziki wa sasa, tunaongelea kwa sehemu za Afrika Mashariki. E bana, Dulla Makabila mwimbaji wa singeli huyu ambaye ameimba singeli mbalimbali, leo kaweka makavu, kaweka bayana kwamba mara nyingi wasanii tunapojiingiza kwenye career yake, career ya mziki, moja ya vitu ambavyo tunafanya ili nikubaliwe au yani moja ya vitu ambavyo tunafanya ili kufanikiwa ni kupoteza vitu ambavyo tunavyovipenda kwa ajili ya kufurahisha watu wanaotupenda, yani mashabiki zake, no?
Yeah.
Lakini pia yeye amesema hivyo kupitia ukurasa wa Instagram, maana amesema maana yake unapokuwa msanii utakuwa una mpenzi wako, no? Ambao unampenda sana, ila unalazimika kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye kidogo ana umaarufu kidogo, kwa sababu tu kapo yenu imepokelewa na
Yes. Yeah. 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 Yes.
kiukubwa na inakupandisha value kwa thamani ile ya usanii, noso.
Yes.
Kwa unalazimika kuachana na mtu ambaye ulikuwa unampenda kabla hujapata huo umaarufu.
Yeah.
Yeah. Lakini pia mtu mzima Dulla Makabila akasema hivi, unampenda, yani unaachana na mtu anayempenda kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki kwa kuwa na mahusiano na ambayo yanakuongezea kitu kwenye career yako ya mziki na kupandisha value yako.
Yes. Kweli kweli. Yeah.
Pia kwa ujumla hata msanii ambaye ni underground, mamzia wale wasanii chipukizi kama kina D-Voice, wasanii akina Mac Voice ambao wanazidi kukua kwenye mziki.
Yes. Yeah. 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 Yes.
I mean wapya kwenye mziki, ndo tunaongelea wasanii ambao ni underground.
Yeah. Yeah.
Akiwa anataka kutoka kimziki, ujikuta yani utakuta ana management yake, yani wazo lake la kwanza linalokuja kichwani ni kumtengenezea mazingira aonekane anatoka na star fulani mkubwa hivi, ili tuweze kwenda. Unakuta mtu kama D-Voice anatengeneza mazingira fulani hivi na management yake ili aweze kutoka mjini kiharaka au kuweze kupanda kimziki, alafu awe kuongeza umaarufu wake. Na amesema hivyo, kwa nini anauliza tena swali, kwa nini nimesema hayo yote? Licha ya drama kuwa sehemu nyingi za maisha yetu wasanii, kwa sehemu nyingi za maisha yetu wasanii kama Harmonize, amemtaja msanii kama Harmonize kwamba namuonaga ni mtu ambaye anayekuaga serious sana na mahusiano yake, yani anaingiaga kichwa mguu na kila kitu, yani mapenzi yake yanakuwa ya kweli kabisa kwa mwanamke wake. Na kingine ni kwamba na huwa ni kama yani mimi nikimuona namuonaga Harmonize, wengi wanamuonaga ni mtu dhaifu mshamba, ila potelea mbali, yani kwenye mapenzi mwana anakuga, yani kwa maana kwamba ni jamaa anajua mapenzi na yuko serious na mahusiano noso.
Yes. Yeah.
Lakini pia Rajabu mpaka akishika mic ndo anarudi kuwa Harmonize.
Yes. Yeah.
Yeah. Lakini ukiwa mkuta kwenye mahusiano anakuwa ni mtu ambaye yuko serious sana mtu.
Yes.
Lakini pia mtu mzima Dulla Makabila pia akaendelea kusisitiza kwamba anaweza sikuoneshe action yoyote ile, ila ukitazama tu jinsi anavyompenda na kumjali mpenzi wake mwenyewe unajikuta hutaki mazoea naye. Yani inamaanisha kwamba kwa wanawake ambao Harmonize amepita kama tuseme akina Sarah,
Yeah. Yeah.
akina Poshy Queen ambao kwa sasa ni mpenzi wake, tunaona inazo trend hapa mtandaoni, umeona?
Yes. Yeah.
Ya, like, anasema yuko serious na mahusiano ya watu kama hao ambao anaingia nao kwenye mahusiano.
Yeah.
Lakini pia anaendelea kusisitiza kwamba mara nyingi wanaume tunapigaga story za mahusiano, ila mara kadhaa nilizopata bahati ya kukaa na Harmonize, kwamba Dulla Makabila amepata bahati ya kukaa na Harmonize TZ, kwamba kupiga naye story zinazohusiana na mahusiano ya kimapenzi, niliona kabisa kwamba naongea na mtu ambaye ana experience na mahusiano na anawajua vizuri wanawake na hauna cha kumdanganya, yani jamaa anaeleza vizuri mapenzi zaidi anavyoelezea mziki anavyojua kuliko anavyoelezea mziki.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Na nilijifunza kitu japo vingine anasema kasahau.
Yes.
Bana, kupitia Kupitia hii page ya Dulla Makabila ya Instagram, wewe umeona nini kupitia haya mambo ambayo ameongelea hapa mtu mzima Dulla Makabila?
Dulla Makabila alichozungumza, kusema ukweli amemsifia sana Harmonize kwa sababu ameongea ukweli wake kwa Harmonize, kwa sababu Harmonize naye amekuwa ni mtu wa kuwa na mapenzi ya dhati kwa anaowapenda, na tunaona pia akiwajali wanadada ambao alishawahi pita nao, na kwa sasa tunaona yupo na Posh, si ndio eh?
Yeah. Yeah, Posh Queen, yeah.
Ya. Naona anamjali, anampa vitu vingi anavyohitaji.
Yeah.
Yes.
Yeah. Na ukiangalia pia kwenye picha zao au post zao za Instagram na mitandao mingine ya kijamii, unaona kabisa hawa watu ni wako serious na mapenzi, kwa maana kwamba wanakuwa wote, na picha ambazo anapost Harmonize ni kwamba anakuwa na Posh Queen pale maeneo mengi, picha nyingi ambazo anaposti kwa sasa, wanakula starehe wapi, ni yaani watu ambao wako serious na mapenzi hasa kwa Harmonize.
Yeah. Yes. Yeah.
Yeah. Lakini pia nikuulize kitu ni kuhusu huyu Harmonize, ni kwamba kuhusu wasanii ambao ni wengi tumewazoea katika Bongo Flava hii ya Tanzania, ni kwamba ni unaona wasanii kadhaa ambao labda wanaweza wakathibitisha ukweli wa Dulla Makabila alioongelea hapo awali kupitia page yake ya Instagram, kana kwamba wasanii wengi wakitaka kutoboa kimuziki ni kwamba lazima wachukue nini, waingie kwenye mahusiano na mtu maarufu au mtu mzito ambaye kidogo atawapa hadhi ya kupandisha value na kutoboa kimuziki na kuweza kuuza muziki wake.
Yeah. No. Yes. Yeah.
Ni kama wapi, kama unathibitisha kama ni kweli ndio, basi wataje ni kama wapi hao wasanii?
Dulla Makabila amethibitisha hilo kwa wasanii wenzake ya kwamba akitaka kutengeneza ngoma fulani inabidi achukue watu maarufu, wasanii maarufu ambao ataenda kufanya nao kazi kama vile wakina Nandy, Diamond, Zuchu, na watu kama hao maarufu.
Kina Diamond nani? Yeah.
Yeah.
Ya, bana, hii imethibitishwa bana. Tunamuona Nandy alianza katika pindi anajitafuta kwenye muziki kidogo, alianza kina huku kwa Billnass, huku kwa Binenga, mara anarudi kwa, japo tetesi zilikuwepo za rudi ya management ya Clouds TV kwa nani Ruge Mutahaba, na tunamuona kwa nani mtu mzima Diamond Platnumz ambako alikuwa anaenda kwa Zari kidogo, mtu ambaye kidogo alikuwa na pesa, anaenda kwa Wema Sepetu ambaye alikuwa na umaarufu wa kuwa Miss Tanzania, na anaenda kwa Hamisa Mobetto mtu wa maarufu, anaenda kwa wengi na sasa amebadilisha.
Yeah. Ni kweli. Yeah. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Miss Tanzania. Yes.
Lakini pia tunaona kupitia kwa kina Ali Kiba, mtu ambaye alikuwa anatoka na zamani walikuwa wanasema ni Joketi, mtu ambaye kidogo alikuwa ni mkuu wa wilaya wa Temeke, ashawahi kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke, wilaya ya Temeke pale Dar es Salaam, na wengi wengi wasanii wengi ambao wanatafutaga ili kutoboa, na sio wa kiume tu, mimi naona hata wa kike lazima watafute wanaume ambao wapo kwenye management kubwa ili kutoboa kimuziki.
Yeah. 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 Yes. Kweli. Yeah. Ni kweli.
E bana, sisi tunakushirikisha hayo machache, utazidi kutumia maoni kupitia akaunti yetu ya Elly Media pamoja na channel yetu ya YouTube.
Yes.
Usisahau kulike, kushare na comment pamoja na kusubscribe ili uwe ya kwanza kupata taarifa zetu. Ulikuwa na mwenzako hapa mwanahabari wako The Post Data pamoja na
Anita Tidius.
ya sina sign out.